Tunaanza rasmi shughuli zetu na tutakuwa na program ya ufunguzi rasmi wa shughuli zetu jioni ya leo. Tumekuwa tukisema na kuwatangazia ya kwamba mikutano hii sio mikutano ya kawaida kama ambavyo imezoeleka. Hii ni mikutano kwa ajili ya jamii, ni mikutano ya watu wote. Hivyo nichukue fursa hii kuwaalika, na leo tutatambulisha rasmi yale ambayo tutakuwa tukishughulika nayo kwa muda wa wiki mbili ama wiki moja na sehemu iliyosalia. Kwa hiyo jisikieni amani na furaha kwamba sasa tuko katika viwanja hivi. Endeleeni kualika watu ili kwamba waweze kubarikiwa na yale yatakayokuwa yakizungumzwa hapa. Awali ya yote, kabla hatujaanza, kwa sababu hii ni mikutano ya kiroho pia, pamoja na kwamba ni ya masuala ya jamii, lakini wanajamii pia ni watu wa kiroho. Kabla hatujaanza, niwaalike viongozi wetu wa dini kwa ajili ya kutufungulia dua, na baada ya dua tutakuwa na kipindi cha utambulisho, na baada ya utambulisho tutakuwa na neno fupi tu kuelezea maudhui na ama dhima hasa hasa ya mikutano hii ni nini, na kisha baada ya hapo tutaendelea na mada kama ambavyo zimepangwa leo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ni mwalike mchungaji msaidizi wa mtaa wa Kirumba ndugu Daudi ama David Masika kwa ajili ya dua, lakini pia na yale atakayomwezesha Mwenyezi Mungu kutukaribisha, na kisha baada ya hapo nitawaalika pia upande wa dini ya Kiislamu tunao hapa, nao wataweka dua, kisha utambulisho utafuata. Karibu sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asante, nachukua nafasi hii nikisimama hapa kwa niaba ya mchungaji wetu wa mtaa, Mchungaji Elton Mvanga, ambaye kutokana na ratiba ambazo zimeingiliana yuko nje na maeneo yetu hapa kikazi, lakini anatuombea na ametupatia baraka ya kuendelea na tukio hili siku ya leo. Mnasemaje? Basi kwa sababu nimekaribishwa kwa ajili ya dua, kwa wale tutakaoweza, hebu tusimame kwa heshima mbele za Mwenyezi Mungu, tuinamishe nyuso zetu tuweze kushukuru. Ewe Mwenyezi Mungu, muumbaji wetu, muumba wa mbingu na nchi, sisi watoto wako tunakushukuru katika jioni ya leo. Tarehe kama hii imekupendeza tuweze kukusanyika hapa kuja kusikiliza semina, mawaidha, tafakari ya neno lako kutoka katika vitabu vyako vitukufu. Uwe pamoja nasi, katupatie hekima, katupatie maarifa, katupatie uelewa, katupatie akili tuweze kusikiliza na hatimaye kufanyia kazi yote yatakayozungumzwa hapa, maana yanazungumzwa kwa mamlaka ya jina lako ambayo ni wewe peke yako Mungu mbinguni na duniani. Asante kwa sababu wengine wanaosikiliza utaendelea kuwapatia uelewa wa kufahamu mafundisho haya. Wale wanaojongea kuja utawaleta salama, na tutazidi kushukuru na kulisifu jina lako. Ninakushukuru kwa ajili ya viongozi wa dini waliofika hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya wataalamu na watu wengi ambao wamekuja hapa na wataendelea kuja kwa ajili ya kutuseminisha. Uwapatie hekima na maarifa makubwa watakapozungumza maneno haya yakatufae kuwa raia wema kwa ajili ya dunia hii, lakini kwa ajili ya ulimwengu ujao utakaporudi mara ya pili. Asante kwa sababu umetusikia na utatenda, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Naam, shukrani sana. Nichukue nafasi hii kumwalika Alhabibi Shehe Munga Aweze naye kutuletea dua kwa ajili ya mikutano yetu hii.
Wote mliohudhuria mmesikia dua ilivyotoka huko, imekwenda mpaka kwa Mungu mwenyewe na kuonyesha kwamba litakalozungumzwa litaingia katika vichwa vyetu.
Amin.
Faida kama hii haipatikani kwa watu ovyo ovyo, mpaka watu wa imani kama hawa wa kutoa dua na kusema yale wanayoyataka. Kwa maana hiyo sasa shughuli za kazi hii ya dini itakuwa iko wazi. Kila mmoja atie nia yake mbele ya Mungu kwamba lile linalotendwa leo litakuwa ndio la thamani katika muda huu. Mwenyezi Mungu, tupe mikono yako, tumeinua kwako ya Rabbi, kwamba si bure bure tu Allah tunaongea na wewe, kwa maana hili tutakalozungumza liwe ndio sababu ya siku kukutana.
Amin. Amin. Amin.
Mwanadamu ameumbwa kwa kazi hii ya kuambiana jambo la kheri. Kama alikupatikana na watu wa dini hawawezi kuomba dua. Kwa kuwa yanapatikana haya, watu wote wamehudhuria, wanamwambia Mungu akubali jambo hili, mpaka sisi sote tukifika mbele ya Mungu tuwe watu wa imani nzuri sana mbele ya Mungu kabisa kwa masaa haya. Hatuangalie dini katika kumwambia Mungu. Mungu anatazama hawa wanasema nini katika amani. Kwa kuja kwetu sisi na nyinyi kukaa pamoja, tumlilie Mungu pamoja, tuseme amina.
Amin.
Sema amina.
Amin.
Sema amina.
Amin.
Mungu tukubali, tukubalie mambo yetu. Amina.
Amin.
Baada ya dua hizi, basi utaratibu wetu unaweza kuwa unaendelea. Na sasa hivi niombe, kwa sababu ya kuogopa kutokosea majina ya watu, sisi sote tuliokuja huku mbele ni walimu wenu jioni ya leo, na kila mmoja, kabla hatujaingia ndani sana, naomba niwakaribishe. Kila mmoja atasema tu jina na anatokea wapi, na kisha baadaye tutaendelea na mengine. Lakini kabla sijawakaribisha wenzangu, naanza mwenyewe kujitambulisha. Jina langu ninaitwa Mwinjilisti Philip Joseph, lakini hapa mjini maarufu sana nafahamika kama Mwalimu Daudi. Kwa hiyo ukitaka kunifahamu huko utanifahamu kama Mwalimu Daudi, lakini jina langu halisi naitwa Mwinjilisti Philip Joseph. Ninahusika na kitengo cha mahusiano katika jamii, hasa hasa mahusiano ya kanisa la Waadventista wa Sabato pamoja na Waislamu. Wale ambao mmekuwepo katika mji wa Mwanza, labda ni wenyeji, mnaweza mkafahamu harakati za kanisa la Waadventista wa Sabato kujihusisha kwa karibu sana na ndugu zetu Waislamu ili kujenga urafiki na amani, huku tukiendesha shughuli zetu za kidini kwa amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na mnaweza kuwa mmeshuhudia tumejihusisha sana katika kuwahudumia Waislamu, hasa nyakati za mfungo wa Ramadhani tumekuwa tukifuturisha, lakini pia tumehusika hata kutoa misaada mbalimbali ya ujenzi, hata misikiti mahala mahala tumejenga, ama taasisi za Kiislamu tumejihusisha sana kuzihudumia. Lakini pia tunahusika na mahusiano pia kwa jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo mimi ni mwanaharakati wa harakati hizo, na mikutano hii ni sehemu tu ya harakati hizo pia. Bwana awabariki sana. Baada ya kuwa nimejitambulisha, naomba nimkaribishe mzee. Sasa tutataja tu majina yetu bana, wala msiogope.
Kwa jina naitwa Joseph Mwebea, ni miongoni mwa wazee wa kanisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba.
Kwa jina naitwa Oliver Albinus, nimekuja kwa sababu kwa niaba ya mwenyekiti wa eneo hili. Karibuni sana, yeye kapata dharura. Karibuni sana, tuko pamoja nasi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa jina ninaitwa Eliudi Enoch, ni mwalimu wa dini, natokea kule Morogoro, na mimi ni mratibu wa shughuli za mahusiano ya kidini katika manispaa ya Morogoro.
Amani ya Mungu iwe kwenu. Kwa jina naitwa Ustadhi Shabani Khalfani Mohamed Feruzi, ni Muislamu na ni mwenyekiti wa Tablighi na Dawa wilaya Nyamagana, ambaye pia ni muhadhiri wa Kiislamu upande wa Al-Marid Islamic Propagation Center, na wakilisha kanda ya Ziwa kutokana na makao makuu kule Dar es Salaam. Mpaka hapa, Mungu awabariki sana.
Amin. Amin.
Mimi naitwa Sheikh Munga Hassan, ni mjumbe wa baraza la na kamati ya amani wilaya Ilemela. Kamati hii iko ndani ya chini ya taasisi ya baraza la BAKWATA. Niko hapa muda mrefu na maeneo yetu yote sisi sote tunakaa hapo wilaya Ilemela. Mungu atukubali katika yote haya.
Kwa majina naitwa Daud Masika, ninamwakilisha mchungaji kama msaidizi wake katika mtaa huu wa Kirumba wenye makanisa matano. Asanteni.
Uhuru wa Yesu. Kwa majina naitwa mkaguzi wa polisi Dorothy Mugenyi, natokea kitengo cha dawati la jinsia na watoto, kituo cha Kirumba Ilemela. Mbarikiwe watu wa Mungu.
Naam, baada ya utambulisho huo nadhani sasa tumefahamiana. Ninaomba nizungumze machache kwa dakika fupi sana kwa ajili ya kuiambia jamii kwa nini tuko hapa na kwa nini tuna tukio hili. Toka kuumbwa kwa mwanadamu, mara mwanadamu alipoongezeka katika uso wa dunia, ilionekana kwa hekima na busara ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia wanadamu ili kufanya mambo yao yaende vizuri, kuweza kuchagua viongozi wawakilishi wao ambao watakuwa ni wasemaji kwa ajili ya jamii, watazungumza kwa niaba ya jamii, kwamba kutakuwa na sauti moja angalau inayounganisha jamii. Na kwa maana hiyo, nia ni kufanya jamii isafiri kwa pamoja, jamii iweze kusikilizana, kuwepo na utaratibu wa kuelewana katika jamii. Mara tu kunapokuwa na watu wawili watatu, kutahitajika mtu mmoja awakuwasemea. Na hii ikaleta maana ya kuchagua viongozi. Na viongozi hawa tunawachagua kwa nyanja mbalimbali kulingana na mahitaji yetu katika jamii hiyo ya mwanadamu. Tunaweza kuwa na kiongozi tunayemsikiliza, na ndio maana hapa tuna kiongozi wa serikali za mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Tunayo serikali. Na kwa nini tunayo hiyo serikali? Kwamba ituunganishe kwa pamoja tuweze kutekeleza yale ambayo tunaona kwamba yatakuwa ni mustakabali mwema kwa ufanisi wa jamii yetu. Sasa katika jamii yetu tunao viongozi ambao wanahusika kutusaidia katika uongozi katika masuala mbalimbali, ikiwemo serikali kwa nyanja zake zote, lakini pia yako masuala muhimu katika jamii ambayo sisi wenyewe tumeona kwamba ni muhimu tuwe nayo haya, ikiwepo pamoja na viongozi watakaohusika na kutuongoza katika kutatua changamoto mbalimbali, zikiwemo changamoto za afya, zikiwemo changamoto za masuala ya malezi na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo hawa viongozi tumekuwa nao kwa nyanja zake zote kama mnavyofahamu. Sasa Wako pia viongozi wa kiroho. Mambo ya kiroho pia tunapokusanyika katika makanisa yetu, misikiti, tunachagua viongozi. Hawa wote ni viongozi wa jamii. Sasa kwa sababu watu wanaoongozwa ni hao hao, kiongozi wa kanisa anayo jamii anayoiongoza, lakini jamii hiyo ina wengine wanayoongoza wanaohusikana na afya na masuala ya jamii kwa nyanja zake kama ambavyo tutaona hapa. Kwa hiyo mikutano hii tukaona kwamba ni vizuri tuionyeshe jamii, tujitambulishe kwa jamii kwamba sisi ni viongozi wenu na tunashirikiana kwa pamoja katika kutatua changamoto mbalimbali za jamii, na ikibidi kuonyesha basi kwa vitendo kwamba yale ambayo ni changamoto kwa jamii tunaweza kwa pamoja kupaza sauti moja kwa watu tunaowaongoza, ili kwamba huenda kwa njia hiyo itatusaidia kuonyesha mshikamano huo, na jamii pia ionyeshe mshikamano huo katika mambo ambayo yanaihusu. Na ndiyo maana leo kama ambavyo mmeona katika utambulisho, yupo mwakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Ulinzi na usalama ni jukumu, ni hitajio la jamii. Lakini pia wako viongozi wa dini, ni hitajio la jamii. Sasa ni namna gani hawa wanaweza kufanya kama timu moja? Wanaweza kufanya kama timu moja ili huyo huyo mwananchi ambaye anahudumiwa na hizi taasisi na yeye anaweza kuwasikiliza kwa pamoja na mwisho wa wakati kuitikia. Wakati mwingine kumekuwa na misukumo, kunaweza kukaa na misukumo tofauti. Jambo hili likisemwa, baadhi hata ya taasisi za kanisa naweza kujikuta kwamba huenda hawaitikii katika jambo hilo, ama linaweza kuwa ni hitajio la kanisa, lakini taasisi za kiserikali na kijamii zisione kwamba ni hitajio la kanisa. Kwa hiyo kwa pamoja tukizungumza na tukapiga sauti moja, tukaimba wimbo mmoja, tutaisaidia jamii kuelekea katika safari ambayo tumejichagulia sisi wenyewe kusafiri, tukidhani kwamba safari hii itatufikisha salama. Sasa jioni ya leo tuna mpango wa kuzungumzia jambo ambalo tumeona sisi kwamba ni hitajio letu katika jamii. Sasa mambo yatakwenda hivi. Tutakuwa na watoa semina watatu, yaani upande wa dini ya Kikristo wataongea mada hiyo hiyo moja, upande wa dini ya Kiislamu wataongea mada hiyo hiyo moja, kisha upande, inategemea siku hiyo kama mada inazungumzwa inahusu masuala ya ulinzi na usalama, basi vitabu vya dini, hawa wanadini wanatuambia nini kuhusiana na swala la ulinzi na usalama, na kisha wanaohusika na jambo hilo ambalo tumewapa dhamana, tumewaamini kwamba watashughulikia swala hilo, nao watatuambia. Mwisho wa wakati tutakuwa tunazungumza jambo moja. Baadhi ya mada ambazo zitakuwepo ni utii wa sheria bila shuruti, na hii tutahitaji kuijadili leo, lakini pia malezi na tabia kwa vijana, hiyo tutajadili kesho. Mada nyingine, madhara ya madawa ya kulevya, na tutajadili kesho kutwa. Lishe bora, janga la ushoga na usagaji na athari zake, tatizo la watoto wa mitaani, kamari kwa aina zake na madhara yake, vijana, kazi na ajira, maisha ya ndoa na familia, na uvumilivu wa kidini. Hizi ndizo mada ambazo tumechagua tutakuwa tunaandaa hapa. Sasa mikutano yetu leo, kutokana na changamoto za hali ya hewa na mambo mengine, tumeanza tumechelewa, lakini kwa kawaida tutakuwa tunaanza saa 9:30 kwa muda wa risali moja, na kisha hapa pia pana semina zingine zikiendelea, zikiwemo semina za Biblia. Tunazo semina za Biblia, tunachukua nafasi hii kuwakaribisha katika semina hizo, zitakuwa zikifuata baadaye.
Baada ya kutambulisha maudhui na dhima nzima ya matukio haya, nichukue kwa nafasi nyingine, wale mlioko mbali endeleeni kusogea hapa, mjue kwamba kuna mambo ambayo yatawanufaisha bila kuangalia dini, rangi, kabila na jinsia. Masuala haya yanatufaa kwa mustakabali wa jamii yetu. Bwana awabariki sana. Nichukue nafasi hii kumwalika
Wezeshaji, mimi hapa nimesimama ni msaidizi wa mwenyekiti wa eneo hili. Napenda kuwakaribisha nyote, mwe huru katika mada na mengineyo yote. Karibuni sana. Na watu mlio mbali na mmesikia sauti zetu tunapaza, ni sauti nzuri, ni sauti la neno la Mungu la kujua madhara ya kuishi wanadamu jinsi tunavyoishi. Karibuni sana, sogeni karibu katika eneo hili. Mnakaribishwa katika eneo la Kitangiri Kati. Karibuni sana sana sana.
basi moja kwa moja nimkaribishe mwinjilisti Eliudi. Je, Biblia inatuambia nini? Wewe ni mtu wa Biblia, utatuambia kama kuna jambo lolote katika maandiko juu ya kutii mamlaka na sheria za nchi na vyovyote vile. Karibu sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumusalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee sana katika siku ya leo na katika mada ya leo ambayo imewekwa bayana kwetu katika semina hizi. Na kwa sababu tumekutana hapa watu wa dini mbalimbali, nipende kuwakaribisha kila mmoja kwa sehemu yake aweze kuwa tayari kusikiliza kile ambacho Mungu anatuambia kuhusiana na jamii yetu na kile ambacho Mungu anahitaji tuweze kukifanya tukiwa hapa duniani. Nitaongea kwa dakika chache na nitawachia wenzangu pia waendelee kuzungumza kile ambacho Mwenyezi Mungu amekifunua katika maandiko yake matakatifu. Nipende kuwashukuru wote mliokuja, na kwa sababu ni semina hizi zinahusiana pia na neno la Mungu, ili tuone kwamba maandiko matakatifu yanatuambiaje katika habari ya utii wa sheria bila shuruti. Sasa tutakuwa tukisoma vitabu mbalimbali, na leo tutasoma Biblia. Mimi nitasimama upande wa Biblia, na mwenyekiti amesema Biblia inasema nini juu ya mada hii muhimu. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kwenda pamoja katika siku ya leo. Kwanza kabisa nipende kuambia kwamba wote tunafahamu, wale tulioko hapa tunaelewa baadhi ya wengi kwamba tumeumbwa na Mungu, na Mungu wetu wa mbinguni alituumba, na kwa mara ya kwanza alimuumba Adam na Hawa na akamweka kwenye bustani ya Edeni. Na mwanadamu alivyoumbwa, aliumbwa akiwa na uhuru wa kuchagua. Na maandiko yanatuambia katika Biblia sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo. Sasa msomaji utasoma bana.
Barikiwe.
Mwanzo 1 fungu la 26, soma hiyo.
Inasema, Mungu akasema,
Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini
Sasa ndipo anasema wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia,
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kiendacho juu ya nchi.
na kila chenye kutambaa kiendacho juu ya nchi. Inatosha. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia alimuumba mwanadamu, ndipo anasema wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kilicho juu ya nchi. Mwanadamu amepewa uwezo huo wa kutawala. Kauli hii inaonesha kwamba mwanadamu aliumbwa akiwa na uhuru wa kuchagua, na alimuumba hivyo kwa sababu moja tu, kwamba Mungu wetu wa mbinguni ni upendo. Sasa nataka nieleze kidogo hapa ili nipite hapa hatimaye tuweze kuelewa kile ambacho kimekusudiwa katika siku ya leo. Biblia inatuambia pia miongoni mwa vile ambavyo Mungu alivyo, yeye ni upendo. Na kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ile aya 8 inatuambiaje? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 aya 8.
Yeye asiyependa
Yeye asiyependa hakumjua Mungu.
hakumjua Mungu, kwa maana Mungu
Sasa ndipo anasema kwa maana Mungu ni upendo.
ni upendo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa kwa sababu Mungu ni upendo, na si aya hiyo moja tu, ziko aya nyingi zinazoeleza kwamba Mungu ni upendo. Kwa mfano nisome aya nyingine katika waraka wa kwanza, katika waraka wa kwanza wa Yohana sura hiyo ya 4 aya 16, nayo inatuambia jambo kama hilo. Twende msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 aya 16.
Nasi tumelifahamu pendo
Nasi tumelifahamu pendo
alilonalo Mungu kwetu sisi
alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini.
na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo
Mungu ni upendo, akaaye katika pendo hukaa ndani ya nani?
hukaa ndani ya Mungu,
Ya Mungu.
ndani ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema Mungu ni upendo, na akaaye ndani ya pendo hukaa ndani ya Mungu.
Amina.
Sasa kwa sababu Mungu ni upendo, ndiyo akatoa kwa wanadamu aliowaumba kanuni ambazo wanaweza wakaishi wakawa na maisha bora. Kwa mfano, alipomuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Edeni, alimpatia kanuni zilizotakiwa kumwezesha mwanadamu aishi vizuri, ili kwamba katika serikali ya Mungu awe bora na Mungu amsifie. Ndiyo akamwambia katika sura ile ya pili, kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 16 na 17, kwa sababu Mungu ni upendo. Haya, soma hiyo.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Akamwagiza huyo mtu. Anaposema Bwana Mungu akamwagiza, maana yake ilikuwa ni sheria Mungu ameiweka kwa mwanadamu. Ndiyo anasema akamwagiza huyo mtu akisema,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
aha, sawa, usifanye nini? Sawa, aha, utafanya nini? Basi. Kwa hivyo Mungu alimpenda mwanadamu, hakuhitaji mwanadamu aweze kufa. Makusudi ya Mungu ilikuwa anapomuumba mwanadamu, mwanadamu aishi milele bila kufa. Hiyo ndio iliyokuwa kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu, aishi milele. Na ili aishi milele akampa maelekezo na maagizo: matunda haya kula, lakini matunda haya usile, siku ukila utakufa. Kwa hivyo ili mwanadamu aishi milele alipaswa kuishi akiendelea kutii agizo hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo alipaswa kuendelea kutii sheria, na mwanadamu akiendelea kuishi hivi alipaswa kuwa na mahusiano bora na Mungu, kwa sababu hajaasi sheria ya Mungu. Kwa hivyo ikiwa Mungu ni upendo, alimpenda mwanadamu na akamuumba akiwa na uhuru wa kuchagua, Mungu akampatia maelekezo ya msingi. Sasa ni Mungu huyu huyu anatuambia kwamba baada ya kuwa wanadamu wameongezeka hapa duniani, wamekuwa wengi na wameendelea kuongezeka na miaka inaendelea kusonga, Mwenyezi Mungu akaweka mamlaka, na kwa sababu tu ya upendo tunasoma Biblia inatuambia jambo hili muhimu sana. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza aya 16. Biblia inasema nini juu ya utii wa sheria? Nataka nipitie hapo ili niweze kumaliza. Wakolosai 1 aya ya 16. Mungu akaweka mamlaka. Haya, twende msomaji.
Kwa kuwa katika yeye
Kwa kuwa katika yeye
vitu vyote viliumbwa,
vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni, vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, vitu vya enzi ama usultani ama enzi au mamlaka,
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa
vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
kwa njia yake na kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo Mungu akaumba vitu vyote na wanadamu wakawepo, ikiwepo pamoja na sisi. Kwa hivyo Biblia inatuambia hata sisi tuliokusanyika katika semina hizi ni matokeo ya uumbaji wa Mungu. Mamlaka zote zilizoko hapa duniani zinazotuongoza ili tuweze kuishi vizuri ni matokeo ya uongozi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ikiwa tutaelewa hivyo, tunaweza tukatii sheria zinazowekwa na mamlaka zilizopo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tunaweza tukatii sheria ya Mungu ikiwa tutaelewa kwamba tumewekwa na Mungu ili tuwe watiifu. Na Warumi sura ya 13 na ile aya ya kwanza. Ngoja kwanza tusome aya kwanza. Soma.
Warumi 13:1.
Haya.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu,
Sasa nasema Biblia hii inasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu.
kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu,
Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
na ile iliyopo umeamriwa na Mungu.
Na ile iliyopo imeamuriwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu na ukiendelea kusoma, ngoja niendelee kidogo ili niweze kumaliza hapa, maana ngoja niendelee kidogo.
Amina.
Hebu soma aya pili. Inasemaje?
Hivyo amwasie mwenye mamlaka
Hivyo sikiliza, amwasie mwenye mamlaka
hushindana na agizo la Mungu.
hushindana na agizo la nani?
La Mungu.
Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hivyo mamlaka zilizopo, serikali imewekwa na Mungu, na mamlaka zipo na zinatunga sheria, na zinapotunga sheria viko vyombo ambavyo vinatunga sheria, wako watu wanaosimamia sheria na raia wake wanapaswa kutii. Sasa Biblia inatuelekeza ikiwa tunataka kuwa na mahusiano bora na Mungu, Biblia inasema hivi, kila anayemwasi mwenye mamlaka anashindana na nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Na Mungu. Shindana na Mungu. Kwa hivyo huwezi ukasema mimi nampenda Mungu, mimi nampenda Mungu, wakati unamwasi mwenye mamlaka katika jamii unayoishi. Kwa hivyo Biblia inatuelekeza wazi kabisa kwamba ikiwa tunahitaji kumtii Mungu, ikiwa tunahitaji kumpenda Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo, ikiwa tunahitaji kuwa na mahusiano bora na Mungu, lazima tuiheshimu ama tutii mamlaka zilizowekwa na sheria zake. Sasa aya 3 inasemaje?
Aya ya 3. Kwa maana watawalao
Kwa maana watawalao.
hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema.
Sikiliza, wako watu ambao wanadhani ya kwamba kuna watu wanawatisha watu. Anasema watawalao hawafanyi nini, msomaji?
Hawatishi watu
Hawatishi watu
kwa sababu ya matendo mema,
kwa sababu ya matendo mema, bali nini?
bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Kwa sababu ya matendo mabaya.
Basi Wataka usimwogope mwenye mamlaka?
Wataka usimwogope mwenye mamlaka.
Fanya mema.
Fanya nini?
Mema.
Mema,
nawe utapata sifa kwake.
Nawe utapata sifa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo kama unahitaji usimwogope mwenye mamlaka, fanya nini? Maana yake tii sheria iliyowekwa. Na ikiwa utaendelea kuwa mtiifu kwa sheria zilizowekwa, hutamwogopa mwenye mamlaka, na utagundua kwamba wale ambao ni wavunjifu wa sheria wanaogopa mamlaka zilizowekwa. Lakini wewe kama ni mtii wa sheria, huwezi ukaogopa mamlaka. Na ndio maana Biblia inatuelekeza, wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema. Kwa hivyo utii wa sheria ni jambo muhimu, na nipende kuambia hivi wale ambao ni wakazi wa eneo hili na wale tuliokuja katika mkutano huu, ikiwa tunamhitaji Mungu katika maisha yetu, ikiwa tunahitaji tuweze kuwa na mahusiano bora na Mungu, lazima tuheshimu mamlaka zilizowekwa, tutii sheria bila kushurutishwa. Unajua Mungu wetu wa mbinguni alituumba tukiwa na uhuru wa kuchagua. Ili tumpende, lazima tuwe na uhuru wa kutii sheria iliyowekwa. Ikiwa tutahitaji kulazimishwa, basi wewe umekosa uhuru, unahitaji kuendeshwa kama chombo fulani, kama robot au mashine fulani ambayo kimsingi haipendi. Lakini kwa sababu sheria, na unajua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka sheria zake kwa sababu serikali inawapenda raia wake. Zile sheria zimewekwa kwa sababu ya upendo serikali ilionayo kwa ajili ya raia wake. Ikiwa unahitaji kuwa raia mwema, ikiwa unahitaji kuwa raia mwema hapa duniani na mbinguni pia, tii wenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kwa sababu ya muda kwa leo, ngoja niishie hapa ili tuwasikilize walimu wengine nao waweze kuendelea. Kimsingi nimepita hapo, yako mengi ambayo nimeona niishie hapa kwa leo kwa sababu ya muda, lakini yako mengi ambayo tungeendelea kuyaeleza katika hili. Lakini niwaambie kwamba si leo tu, tutaendelea pia hadi katika mambo mengine zaidi. Lakini ukweli wa Biblia unakazia habari ya kutii sheria, habari yani huwezi ukasema kwamba unampenda Mungu ikiwa unaikosea serikali. Kwa hivyo wale wote ambao hatimaye wanajiandaa kwenda mbinguni, wanajiandaa kurithi uzima wa milele, lazima wasikosee serikali. Maana anayeshindana na mamlaka anashindana na nani?
Na Mungu.
Mungu na wabariki.
Amina.
Naam, shukrani sana mwinjilisti Eliudi kwa mada nzuri kabisa na uwasilishaji mzuri. Hapo tumeona upande wa Biblia. Biblia inatuasa nini kuishi katika jamii huku tukitii serikali pamoja na mamlaka zilizowekwa na Mungu. Biblia inasema zimewekwa na Mungu kumbe. Kwa hiyo ninashukuru sana. Sasa bila kupoteza muda nimkaribishe rafiki yangu na ndugu yangu wa karibu kabisa, Sheikh Shabani Alfani, ili na yeye aje atuambie kwa upande wa Qur'ani inasemaje kuhusiana na mada hii. Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amani ya Mungu iwe kwenu wote. Ndugu zangu, kabla ya yote namshukuru Mungu ambaye ametujalia kuwepo katika maeneo haya. Lengo kubwa ambalo limeanzishwa na aliyepita ni amani, ndio msingi. Huwezi wewe ukafanya mambo yako ya bajeti hata ndani kwako kama hakujatulia. Ni lazima nyumbani patulie, Ndiyo upange mipango ambayo unayotaka kuifanya. Lakini kama wewe unalumbana na mkeo, watoto, basi baba utashindwa kufanya jambo zuri kwa sababu utakuwa unavurugwa. Kwa hiyo mambo haya ni mambo ya msingi sana ambayo yanayotakiwa watu kuyazingatia. Lakini la mwisho ambalo ndio litakuwa msingi, kuna watu pengine kwa kutojua umsingi wa amani, wanapoweza kuona pengine Waislamu na Wakristo wamekaa, kuna dhana kwa kutoyazingatia haya hufikiria jambo mbalimbali, kumbe ni kitu ambacho Mungu tayari alishakieleza katika sura ya 60 aya ya 8. Msomaji some kama mtu ana Qur'an yuko hapo, isome sura ya 60 aya ya 8.
Sura ya 60 aya ya 8.
Ndiyo, kila mmoja Muislamu na si kwa Muislamu yaandike aya hiyo.
Ngoja niipate kidogo.
Naam. Kwa hiyo wakati anaitafuta kila mmoja, lengo letu tunataka tutoke kwenye dhana, tuishi kwenye vitabu. Hivi vitabu ndio vinatuweka vizuri. Soma mwalimu.
Anasema kwamba Mwenyezi Mungu anakukatazeni na wale ambao wanapigana nanyi katika dini.
Ndiyo. Mwenyezi Mungu hajatukataza kuishi na wale wanaopiga vita katika ile sura 60 aya ya 8.
Aya 8. Mwenyezi Mungu hakukatazeni.
Mwenyezi Mungu hakukatazeni.
La yanhakumullahu an ladhina la yukatilukum fi dinikum.
Naam. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye hiyo aya.
Mwenyezi Mungu hakukatazeni kuwafanyia hisani na uadilifu wale ambao hawakukupiga ninyi katika njia ya dini wala hawakufukuzeni katika nchi yenu.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wanaofanya uadilifu.
Tulia. Kwa hiyo ndugu zangu wote tulioko hapa, Mwenyezi Mungu anapoleta vitabu sio tufungie mandazi, manake tusome yaliyomo tujue Mungu anataka nini. Kwa Mwenyezi Mungu anasema sisi Waislamu hajatukataza kuishi na watu wasiokuwa sisi, kama hivi labda Tanzania hapa kuna Wakristo, kuna nani, madhehebu mbalimbali. Sasa Mungu anatutaka Waislamu tuishi na watu wa aina hiyo, madamu masharti ameyazungumza Mungu. Hawa hawajatupiga vita. Hajasimama Mkristo akakwambia bwana, kuanzia leo Muislamu usiende msikitini. Umeona? Hiyo hali Mungu anaieleza. Kama Mkristo hajakwambia hivyo, wewe unaenda zako kujiabudia huko. Hajakwambia usiendelee kusali. Basi Mungu anataka tuishi kwa amani. Mungu abarikiwe sana.
Amin.
Mungu ndiye anatuelekeza hivyo kwamba tuishi kwa amani. Maana yake ukimwona Mkristo anaenda na yeye kwenye kanisa lake, usianze kupigana naye. Wewe kinachotakiwa mfikishie ujumbe ambao unataka, kama vile unaona mfano watu wanaofanya biashara, kila mmoja anavutia kwake, ni uhuru. Kwa hiyo Mungu akawa anataka tuishi kwa amani madhehebu yote. Baada ya kuzungumza hayo, Mungu akaja akazungumza kuhusu Wakristo na Waislamu katika sura ya 5:82 Qur'an. Amani hiyo Mungu anatuunganisha.
Sura ya 5 inaitwa Suratul Maida aya ya 80 ngapi mwalimu?
Ndiyo. 82.
Aya ya 82.
Ndiyo.
Anasema kwamba latajidanna ashadda nasi adawata lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum limawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qisisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun.
Ndiyo. Naam. Naam. Naam.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasio na kitabu.
Ndiyo. Tulia. Mungu ndio anaeleza ndugu zangu kwamba amani kumbe anaijua Mungu. Anataka tuishi hivyo anavyotaka yeye. Na Muislamu popote ambao unasikiliza, ama Mkristo ama mpagani, tuzingatie hayo. Tukiyazingatia hayo utaona nchi yetu iko free sana. Umeona vizuri? Kwa hiyo anasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema maneno mazuri. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kwa Waislamu wametajwa Mayahudi na wale mushirikina. Umeona vizuri? Mayahudi hapa hatuko nao, kama amekuja labda amekuja kununua asali, Lakini hatuishi nao kwa maana wa Tanzania, hapana. Wanakuja kufanya biashara kama kawaida, lakini sio tunaishi nao hapa. Kwa hiyo Mungu anasema wale ndio kama mnakaa katika mambo, wakati ule inashuka hizo aya walikuwa kama wana uadui katika mambo yao. Kwa hiyo Mungu akawa anasema hawa ndio maadui. Hawa wanakuwa hakutaki wewe mtume, hawataki dini yako ya Kiislamu itangazwe hao. Lakini Mungu akazidi kueleza, akasema nini? Endelea.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema ya kuwa sisi ni Wakristo.
Ndio. Ehe. Ndio. Mungu mkubwa, tuseme amin.
Amin.
Mungu anasema walio marafiki kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Umeona vizuri? Maana Wakristo ndio marafiki wa Waislamu, na ndio maana tumekaa hapa.
Amina.
Kwa hiyo aliyekuwa hajui jambo hili basi alijue kuanzia leo. Ukikuta Waislamu na Wakristo wamekaa wanazungumza mambo yao ya Mungu, ndiyo maelekezo ya amani inavyoweza kupatikana, kwa sababu huwezi wewe ukanivuta mimi kwenda kanisani au mtu wa kanisani kumvuta kuja mpaka mkae hivi. Ndio Mungu anachotaka. Mkikaa mkakubaliana mazingira hayo kwa amani na utulivu, basi mtaelewana, mtafanya biashara, mtafanya mambo mazuri. Ndio maana mimi naweza nikakaa kwa Mkristo nikapanga, nikiugua usiku atanibeba, atanipeleka hospitali, huyo huyo Mkristo. Ndivyo tunavyoishi nchi yetu, na Mungu adumishe mambo haya tuishi hivyo. Tuseme amina.
Amin.
Kwa hiyo hilo likawa ni sehemu Qur'ani inavyoeleza umuhimu wa amani na kuheshimu mazingira yaliyowekwa. Sasa Mungu akazidi kufafanulia jinsi ya kukutana. Tasoma sura 3 aya 64.
Sura ya 3 inaitwa Suratu Ali Imran aya ya 64.
Naam. Naam.
Ngoja niipate kwanza. Inasema kuwa kul ya ahlal kitabi ta'alahu ila kalimati sawai bainana wa bainakum alla na'budu illa Allahu wa la nushriku bihi shay'an.
Ndio. Naam. Ehe. Ndio. Naam.
Na anasema kuwa sema, enyi watu wa kitabu, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sema. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Sawa. Ehe. Tulia mwalimu. Umeona vizuri? Tunaenda kwa wakati. Ni kwamba hiyo ni aya. Mungu anatutaka tuitane hivi. Tukishaitana hivi tunaelezana maneno ya amani ya kumjua Mungu wetu amekataza mabaya, kama alivyopita mwinjilisti hapa. Kwamba tukimjua Mungu vizuri manake amani inaendelea, hata wa polisi hawatopata shida mitaani, kwa sababu wote tunakaa tunamjua Mungu. Sana sana sisi tutakachokwenda kule kuambia jamani, huku kuna mtu anataka kuleta hili. Unaona, sio mpaka ahangaike tena. Sio bwana, kuna mtu anatugasi huyu bwana hajamjua Mungu atuletea shida hapa. Umeona vizuri? Wala mahabusu wasingekuwa wengi kama watu tunamjua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumjua Mungu akataka tukutane hivi. Nafanya hivyo kwa sababu yawezekana kuna mtu anaona mageni. Leo na Shabani anahubiri pale kwa Wakristo, kumbe ni kwa sababu ni dhana, na dhana ni kitu kibaya. Sisi wote tumetokana na baba yetu Adamu, na sisi wote ni watu. Semeni watu.
Watu.
Sisi wote ni watu. Lazima tuelezane mambo ya kiutu wetu. Ndio Mungu katuumba hivyo. Kwa wale walikuwa na kadhana dhana fulani mifuani, wakatoe. Amani ndiyo msingi ambao Mungu kauweka. Sasa Mungu kwa kuyajua haya akaeleza sura ya 9 aya 6 na kwenda kwa wakati. Sura ya 9 aya ya 6 kuhusu amani.
Inaitwa Suratu Tauba.
Ndiyo.
Anasema kwamba katika Suratu Tauba sura ya 9 aya 9
Ndiyo, ya 6.
Aya 6. Na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Sawa.
Kisha akiyakubali
Ndiyo.
usimlazimishe wala usimzuru, bali mfikishe mahali pake pa amani.
Ndiyo. Mungu mkubwa, tuseme amin.
Amin.
Yaani Mungu anatuambia kwamba hata wacha kuwa Mkristo, kuna wale ambao kwenye Ukristo hawapo wala katika Uislamu hawapo, lakini ndio tunaishi nao humu. Huwezi kusema wewe kwa sababu wewe sio Mkristo au Muislamu, wewe sitaki ununue dukani kwangu. Mungu hajasema hivyo. Kwa hiyo akikwambia hivyo, Mungu anasema usimdhuru, mrudishe mahali pake pa amani. Jambo jema, jambo sio jema hili.
Jambo jema.
Ndio tuishi hivyo. Na wahusia Waislamu hasa kwingine pengine hawajajua mambo haya.
Na wale ambao sio Waislamu pia wajue haya kwamba tunapokaa hivi ndiyo tunatengeneza amani kuwepo, kwa sababu amani inaanza na we mwenyewe alafu inaenda kwa mwenzio. Mkishaelewana hivi basi baraka za Mungu zinakuja. Na ndio maana Waislamu tunaposalimiana tunasema salamu alaikum, maana yake amani iwe kwenu. Hata Yesu pia alitumia salamu hii ya kuambia watu amani iwe kwenu. 20:19 Yohana. Isome mwalimu.
Yohana 20 aya ya 19.
Ndiyo.
Yohana 20:19. Ngoja tufike kwanza.
Ndiyo.
20:19.
Inasemaje?
Inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Tulia. Saizi ni jioni, ni asubuhi?
Jioni.
Ni jioni. Twende kati mwalimu.
pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaja Yesu akasimama katikati,
Akaja Yesu akasimama katikati.
akawaambia, amani iwe kwenu.
Jamani, maneno mazuri haya au mabaya?
Mazuri.
Kama tukiyazingatia hivyo, kunatokea vurugu hata bunduki kupigana.
Hapana.
Kwa hiyo ipo haja watu kukaa na kuelimishana haya. Hiyo ndivyo inavyotakiwa. Tukielimishana hivi, lazima polisi wawepo, kwa sababu polisi wakiwa bwana, kwanza leo polisi hamna, hatutolala humu. Kama vile Mungu alivyoweka malaika wapo wanatuchunguza kila tunachokifanya. Sasa na duniani Mungu kaweka hawa ili ukiona polisi kapita na nikifanya watanikamata, ili uwe na adabu. Jamani, sawa sawa sawa.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tunaomba tudumishe amani. Ndio maana hiki tunaona tukizungumza hapa, tutapita mji mzima kwa baraka za Mungu, ili dunia ije ijue kwamba kweli wanadamu sasa wameamua kufanya kazi ya kuelimishana mambo mazuri, na tukifanya hivyo hata zile baraka za Mungu zinakuja. Lakini kama tunalumbana, hata viongozi hawatopata raha kwenye ofisi. Leo umekaa bwana, watu wamekatwa kichwa, mara amechinjwa sijui nani, mara mtu amebakwa ovyo. Sasa haya yanakuwa sio mapenzi mema ambayo yaliyoelekezwa kwenye vitabu. Kwa hiyo naenda kumaliza kwa maneno machache, usia kwa watu wote kwamba jambo hili lililoasisiwa, naomba ushirikiano uwe mkubwa kwetu sote, tushirikiane kuipa sapoti mbalimbali, lakini pili, tuombe Mwenyezi Mungu ajalie viongozi wetu kuanzia ngazi ya kata au mtaa, kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya taifa. Mwenyezi Mungu awape baraka ili amani iendelee, tufanye mikutano kama hii, dunia iwe na amani.
Amina.
Hiyo ndio usia wangu mkubwa.
Amina.
Baada ya kusema maneno haya, sura ya 17 aya 81, aya yangu ya mwisho.
Sura ya 17
Aya 81.
inaitwa Suratu Bani Israili.
Naam.
Aya 81
Ndio.
inasema kuwa nasema
Nasema
ukweli umefika,
jamani, vitabu zinasema ukweli umefanyaje?
umefika.
Kwamba kuishi kwa amani ndio mtandao Mungu anaofanyaje? Anaotaka. Kwa hiyo ukweli umefika, tuishi kwa amani na kuheshimu viongozi. Hiyo ni taratibu kabisa hata katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu wa atiullah wa atiu rasul. Mungu anaelekeza mtiini Mungu na mtiini mtume. Mbona vizuri? Yani na wale walio katika mamlaka. Mungu ndo anachoeleza. Maliza haya hiyo.
Anasema kuwa kul kad jaa alhaqu min rabbi, kad jaa alhaqu wa zahaqa albatil, hakika ukweli umefika na uongo umetoweka.
Ndio. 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 Uongo utoweke kuanzia leo. Watu tuheshimu viongozi. Tuko tayari tuseme tutaheshimu viongozi na wala hatutowadharau. Asanteni sana.
Amina.
Shukran sana walimu wetu wa dini upande wa Kikristo na upande wa Kiislamu. Bila shaka viongozi wetu ambao ndio nadhani swala hili mmepewa dhamana ya kusimamia ulinzi na usalama katika jamii yetu, mmewasikiliza viongozi wa dini. Basi naomba niwakaribishe kupitia pitia na kuona kama kuna pa kujazia kwa upande wenu ninyi mnasemaje kama watu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Karibuni sana.
Asante sana. Jamani, habari za jioni mabibi na mabwana. Mi kwa majina naitwa Yusuf Bukheti. Yusuf Bukheti, Kama mnavyoniona vazi langu linajitambulisha, si ndio eh? Mimi ni kwa cheo ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi, kwa Kiingereza ni Assistant Inspector, lakini pia wadhifa wangu ni mkaguzi kata wa kata hii ya Kitangiri. Kwa hiyo hapa mupo katika eneo langu la kiutawala, tumeelewana eh? Chochote kinachoendelea hapa cha ulinzi na usalama, mtu wa kwanza kabisa kupokea taarifa ni mimi hapa, na ndio maana niko hapa, sawa eh? Kwa hivyo moja kwa moja niende kwenye swala lenyewe ambalo limenisimamisha hapa. Mada inazungumzia utii wa sheria bila shuruti. Utii wa sheria bila shuruti. Tuelewe kwamba nchi yetu ya Tanzania inaongozwa kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na taratibu. Hivyo ni vitu vinne tofauti. Tumeelewana eh? Katiba, sheria, kanuni, taratibu. Ni vitu vinne taratibu. Ni vitu vinne tofauti. Basi Jeshi la Polisi wakati linaanzishwa liliwekewa misingi yake ama dhima ama kazi ili iweze kusimamia. Na majukumu matano makuu ya Jeshi la Polisi yameelezwa katika sheria ya Jeshi la Polisi na Polisi Wasaidizi ni CAP 322. Ni sheria ambayo imefanywa marekebisho mwaka huu, pia imefanywa marekebisho. Sasa ukipitia sheria hiyo utabaini kuwa Jeshi la Polisi lina majukumu makuu matano ambayo majukumu hayo kimsingi yanagusa moja kwa moja mada ambayo iko mbele yetu. Jukumu la kwanza, ukisoma hiyo sheria ya Jeshi la Polisi na Polisi Wasaidizi kifungu namba 5 kifungu kidogo cha kwanza kimeainisha majukumu ya Jeshi la Polisi. Jukumu la kwanza ni kulinda amani. Jukumu la pili ni kudumisha sheria na utulivu. Kudumisha sheria na utulivu ni jukumu la pili la Jeshi la Polisi. Lakini jukumu la tatu ni kuzuia na kugundua uhalifu. Jukumu la nne ni kuwakamata na kuwaongoza watuhumiwa. Na jukumu la mwisho ni kulinda mali. Sawa eh? Na ndio maana ukija kuangalia hii kofia niliyoivaa mimi ina crown. Ukiangalia vizuri katika hiyo crown wameandika usalama wa raia, si ndio eh? Wameandika usalama wa raia. Kwa hiyo turudi sasa, tunaposema utii wa sheria kusudio hasa ni nini? Unajua sheria huwa inatungwa bungeni, tumeelewana eh? Sheria huwa inatungwa bungeni. Sasa ikishatungwa bungeni na ikapitishwa, sheria hii inatangazwa kwenye gazeti la serikali. Na hapo mara tu ya kutangazwa katika gazeti la serikali, sasa hii sheria inakuwa rasmi, sasa inafuatwa na wananchi wote, na kila mwananchi anawajibika kuifuata hiyo sheria. Lakini pia kuna chombo ambacho kiliundwa ambacho ndicho Jeshi la Polisi. Jeshi la Polisi katika sheria kazi yake kubwa yeye ni kusimamia. Jeshi la Polisi ni wasimamizi wa sheria. Kwa mfano, sheria imetungwa kwamba hautakiwi kuua, hautakiwi kuvunja nyumba ya mwenzio na kuiba, hautakiwi kumtolea mwenzio lugha ya matusi, hautakiwi kuchukua mali ya mwenzio.
Kwa hiyo jeshi la polisi lina taratibu mbalimbali kuhakikisha sasa haya yanafuatwa, na pale ambapo mtu akikiuka unachukuliwa hatua, ndo kuna kukamatwa, kufikishwa kituo cha polisi, mpelelezi anafanya kazi yake, anakupeleka mahakamani. Kazi ya mahakama ni kutafasiri sheria. Sawa eh? Jeshi la polisi litasimamia sheria, mahakama inafanyaje? Inatafasiri sheria. Sasa kupima, je, kweli huyu mtu katenda uhalifu au katenda kosa ama hakutenda kosa? Mahakama ni kama mzani, unapima kutokana na kile kitendo ambacho kimeshafanyika tayari na yule mtu ambaye anatuhumiwa. Sasa inapokutia hatiani, wewe unapelekwa magereza. Sawa eh? Kuna adhabu zipo mbalimbali, mojawapo kubwa kabisa ni kupelekwa magereza kwa ajili ya kutumikia kifungo. Kwa kazi ya magereza wale wenyewe ni kuwahifadhi watu ambao wamevunja sheria ili waweze kutumikia vifungo vyao. Lakini pia mahakamani zipo adhabu nyingine mbalimbali kama vile kupigwa faini, sawa eh? Kutaifishwa mali, pia unaweza kuhukumiwa hata kifungo cha nje. Tumeelewana eh? Hizo zote ni adhabu. Kwa hiyo tunaporudi katika mada yetu ya utii wa sheria bila shuruti, kwa sababu kimsingi sheria imetengenezwa au imeundwa ili ifuatwe. Sawa eh? Isipofuatwa sasa ndio shuruti inakuja. Yaani baada ya wewe kukiuka, shuruti ndio inafanyaje? Inakuja. Sasa shuruti inakujaje? Uhalali wa shuruti unakuja vipi? Ukisoma sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu namba 21, sheria ya makosa ya mwenendo wa jinai kifungu namba 21 kinampa mamlaka askari wa jeshi la polisi kutumia nguvu ya kadri kwa ajili ya kukabiliana na mhalifu. Umekamatwa, unatenda uhalifu, unaambiwa uko chini ya ulinzi, unatakiwa ufike kituoni, unasema mimi siendi. Unahitajika kutekeleza wajibu fulani, lakini wewe hautaki. Serikali inakutaka wewe uwajibike, lakini wewe hautaki. Serikali inakutaka ufuate sheria fulani, wewe hautaki. Sasa kifungu hicho ndo kinampa nguvu askari wa polisi, jeshi la polisi kuweza kutumia nguvu ya kadri ili kuweza kukuwajibisha kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Kwa hivyo, kwa kumalizia, kama wananchi, kama wanadini, bado tuna wajibu wa kufuata sheria zilizowekwa na serikali yetu, na kukiuka kufanya hivyo ndio pale shuruti itapokuja kutumika dhidi yako. Na si vyema sana ikafikia hatua hiyo, na ndio maana serikali ama jeshi la polisi limetuleta hadi katika ngazi ya kata kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kwa ajili ya kuepusha mambo kama haya. Sawa eh? Kwa hiyo kwa kusema hayo, nitamkaribisha mwenzangu naye kama ana lolote la kuongezea hapa ataongezea, lakini mimi nihitimishe kwa kuzungumza hayo.
Sisi tuna salamu yetu. Naona nishajitambulisha. Awi wa nafikiri wote waliotangulia wameongea mengi, tusipoteze muda. Na nimependa kwanza aanze kutangulia Yusufu kwa sababu hii ni kata yake. Kwa hiyo yeye ndo mwenyeji wangu hapa. Nashukuru sana kwa yote. Kama watangulizi walivyosema kwamba utii, yani kutii ni amri au agizo tuliopewa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwamba hata sisi watendaji tuna viapo ambavyo tunaapa. Tunapomaliza mafunzo yetu tunaapa kwamba nitatii mamlaka iliyowekwa na nani?
Na Mungu. Maana tunaamini wote waliopo, viongozi wote kuanzia hapa ngazi ya kijiji, kata, wote wamewekwa na nani? Na Mungu, sio kwa amri zao wenyewe. Kwa hiyo mamlaka yoyote tunaitii. Na ndio maana unakuta hata viongozi wanavyoapa, kwa Muislamu anatumia Qur'ani. Nafikiri mmeshaona wanavyoapishwa, hata rais wetu aliapa kwa kiapo ambacho ni Qur'ani. Vitabu vitakatifu vyote tunaviheshimu na ndio maana tunatii mamlaka iliyotuweka. Kutokutii ndio kule kunakopelekea kwamba tukaweka hii zana ya utii wa sheria bila shuruti. Yaani usipende kushurutishwa. Wewe umekosa, labda nimekupigia simu, nimekuita. Kwanza nimekuheshimu. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri utii. Afande samani, mimi ni 1 2 3, nimeitwa hapa kituoni kuna 1 2 3. Ukitii mambo yanakuwa sio makubwa. Lakini ukipenda kushurutishwa, kusukuma sukuma vitu ambavyo vinaongeleka, ndo hayo unasababisha kwamba mambo yanakuwa makubwa. Kwa hiyo mimi niwaombe wazazi, wanajamii mliopo hapa, tujifunze kutii mamlaka ambazo zimewekwa na Mungu. Hata wachungaji, mashehe wote tunaamini kwamba wamechaguliwa na Mungu. Kwa hiyo wanakuambia kwamba tii yale niyasemayo, wewe usifate mimi nayofanya. Wewe tii kile kinachotoka mdomoni. Kwa mfano kama maandiko tumesikia, shehe ametoa mistari, wamesoma. Baba mwinjilisti ametoa mistari, tumesomewa. Kwa hiyo kwamba kwa ujumla tunaongozwa na Mungu. Yaani wote tunafanya kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana ukiamka asubuhi lazima usali kwa imani yako. Ukimaliza ukienda kulala lazima usali kwa imani yako. Yaani yote haya lengo ni kwamba nini? Tutii. Niwaombe wazazi tuwe karibu na watoto wetu, tuwafundishe mafundisho mazuri, kwa sababu kuna mada zinazoendelea huko nilikuwa najaribu kudokoa dokoa, ni mle mle tunarudi kwamba jamii, watoto wetu wamekengeuka kutokana na kutokutii. Kutii wazazi, kutii walezi, kutii waliowazidi umri. Imefikia kwamba kipindi hiki huwezi ukamkemea mtoto wa fulani, unaogopa mtoto anakutukana, mtoto anakusemea maneno ambayo sio mazuri, lakini yote hayo yanatokana na kukengeuka. Watoto wamekosa maadili. Kwa hiyo wazazi tutembee kwenye nafasi zetu. Nitakuja kuongea Mungu akipenda, kuna mada ambayo itahusu, nitaongea hayo. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Naam, shukrani sana walimu wetu upande wa dini ya Kiislamu na upande wa dini ya Kikristo, hususani kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini tunashukuru pia viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Bwana awabariki sana. Hii imeonyesha kwamba tunajenga timu moja kwa ajili ya kuihudumia jamii.
Amina.
Jambo moja kubwa nililojifunza hapa ni kwamba viongozi wa dini wanao wajibu mkubwa sana ili kuiwezesha jamii iweze kuishi kulingana na kanuni na taratibu na sheria za nchi, kwa sababu tumeona kwamba vitabu vya dini vyenyewe kumbe vinaongea kwa upana zaidi yale ambayo sheria za nchi zimetungwa ili yatekelezwe. Kwa maana hiyo, kumbe sheria mama katika jamii ni maandiko matakatifu. Vitabu vitakatifu ndio vimebeba sheria mama, yaani sheria zingine hizo zimetokana na vitabu vitakatifu. Ndio maana yule aliyekuwa anatoa maandiko matakatifu ya Biblia alikuwa anaonyesha kwamba mamlaka zimewekwa na Mwenyezi Mungu na zimewekwa ili ziwatiishe raia kwa habari ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo basi ni kwamba kumbe maandiko matakatifu ndiyo sheria mama. Sheria hizi zingine zimekopi kutoka kwenye maandiko matakatifu. Ikiwa sheria ya nchi inazuia kuua, ni kwa sababu kulikuwepo na amri ya Mungu ikisema usiue. Kama sheria za nchi zinazuia wizi, ujambazi, Kupora watu ni kwa sababu kwanza kulikuwa na sheria ya Mungu inayosema usiibe. Kwa hiyo kumbe sheria za nchi ni kopi ya sheria za Mwenyezi Mungu. Hivyo basi kumbe viongozi wa dini wanao wajibu mkubwa sana. Na hii ina maana kwamba kumbe sisi viongozi wa dini tukifanya wajibu wetu, basi hivi vyombo vingine vitafanya kazi yao kilaini sana na kwa uzuri zaidi, kwa maana ya kwamba tutawapunguzia mzigo. Na ikiwa tutawapunguzia mzigo, basi kwa vyombo vya ulinzi na usalama, kumbe sisi watu wa dini ni mkono wenu wa msaada. Yaani sisi ni mkono wenu wa msaada. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ni kuwapa nguvu viongozi wa dini ili watekeleze mambo yao vizuri, kwa maana ya kwamba wahubiri Injili ili watu wengi wampokee Yesu, kama ni Wakristo, kama ni watu labda wa Waislamu, kama ni Waislamu. Hii ikiwa na maana kwamba kumbe watu watakavyopokea dini wahalifu wanapungua kwa kadiri Injili inavyohubiriwa, kwa kadri neno la Mungu linavyohubiriwa. Kwa mfano katika mikutano hii, kumbe tuko katika ajenda ya kupunguza wahalifu katika jamii. Na hii ina maana kwamba tunapashwa kuenzi mikutano ya dini, kwa sababu mwisho wa wakati hawa ni watu ambao wanatusaidia katika kutekeleza majukumu yetu. Mahala popote tunapoona mikutano ya dini kama hivi imewekwa, basi inafanya kwa niaba ya jeshi la polisi ama kwa niaba ya serikali, lakini zaidi ya yote kwa niaba ya Mungu. Mwisho wa wakati kwa dua na maombi tunapofika mwisho wa programu hizi. Mashehe na maustadhi.
Bismillahirrahmanirrahim. Tunakuomba Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, wewe ndiye uliyetuumba sote na msaada sisi tunahitaji kwako. Tunakuomba kwa mapenzi yako mema, kwa baraka zako njema, tujalie watu wote tuishi kwa amani, tudumishe baraka njema za kutii viongozi, ili kusudi kile tunachokihitaji Mungu uweze kutupatia. Tunaomba haya kwa baraka zako Mwenyezi Mungu na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wote waliotangulia. Amina Rabbi amin, amina Rabbi amin.
Amina.
Ya, basi tu wale wanaoweza tufumbe macho tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu kwa kutuumba na kwa kutukomboa pia. Tumejadili masuala yanayohusu jamii, namna tunavyoweza kutii sheria. Ukweli ni kwamba pasipo wewe sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Tunakuomba Mungu wa mbinguni ukatusaidie kutii sheria zilizowekwa ili tuweze kuwa raia bora hapa duniani na kuwa raia bora wa ufalme wa mbinguni. Tubariki katika vipindi vinavyoendelea jioni ya leo, maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu. Amina.